Tuinue, tufariji katika ujumbe wako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba. Amen.
Amina.
Ujumbe: tatizo la yule mwana mkubwa. Tatizo la yule mwana mkubwa. Ninapozungumzia tatizo namaanisha nini? Wakati mwingine kwa Kiswahili tuna maneno ambayo tunajaribu kupunguza ukali wa neno. Kwa mfano, wale wanaosafiri Tanzania wanafahamu, unapokuwa kwenye basi, badala ya kondakta kusema hapo mbele tunapofika tunakwenda msalani, inaonekana yawezekana kwenye basi kuna mtu ana mkwe wake na nini, kwa hiyo tunatumia neno tunakwenda kuchimba dawa. Sasa mwingine asianze kutafuta koleo na jembe kwamba kuchimba dawa nani anaumwa. Ni misemo tunatumia katika kupunguza ukali wa nini? Wa neno. Badala ya kusema fulani amekufa, tunasema fulani ametuacha. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza mazingira ambayo hata kama tatizo ni kubwa, tunatumia neno ambalo halikuzi ukubwa wa lile tatizo. Kwa hiyo tunatumia neno changamoto, lakini wakati mwingine maana yake ndiyo tatizo lenyewe. Kwa hiyo tatizo ama tunaposema changamoto ni mazingira anayokutana nayo mtu yanayobadilisha mwelekeo wa maisha ya kawaida. Narudia, tatizo ni mazingira anayokutana nayo mtu yanayobadilisha mwelekeo wa maisha ya kawaida. Yanabadilishaje mwelekeo wa maisha ya kawaida? Mazingira hayo anayokutana nayo yanamuondolea ujasiri, yanamuondolea kujiamini, yanamtengenezea mashaka, yanamtengenezea woga, yanatengeneza kukosa uhakika dhidi ya jambo analotaka kulifanya.
Amen.
Kwa hiyo mwanadamu akisha kuwa kwenye mazingira hayo yanayomuondolea mwelekeo halisi wa maisha, sasa tunasema hapa kuna nini? Tatizo.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Sasa inawezekana tatizo hilo, mazingira hayo yakawa nje ya mfumo wake yeye, kwa maana ya kwamba ni yanayotoka tofauti na yeye, ama kwa lugha nyingine yanamshambulia, yanatoka nje yake, au yanaweza yakawa ndani yake yeye mwenyewe. Yakiisha kuwa ni ndani yake, tunasema kwanza inawezekana ni upande wa tabia. Kuna matatizo aliyonayo yanatengenezwa na mwelekeo ulio tofauti na maisha kulingana na tabia fulani anazozionyesha. Yule fulani yule ana tatizo sana, mke fulani ana tatizo sana, mchungaji fulani ana tatizo sana, mzee wa kanisa fulani ana tatizo sana. Maana yake kuna viashiria katika tabia ya kawaida ya mwanadamu inayoonyesha mwelekeo tofauti unaotakiwa mwanadamu kuwa nao. Kwenye saikolojia tunasema kuna tabia za kawaida, lakini kuna zile tunasema ni abnormal behavior. Yaani maana yake huyu mtu yani hazifikiriki, ni za mshangao, kwamba unamuona mtu mazingira alionayo, unavyomfikiri anaweza kuwa na anachokifanya ni tofauti kabisa, ni yale ambayo si ya kawaida. Sasa huyu mwana mkubwa ni mmoja wa watu ambao wanatushangaza sana katika Biblia. Ndio maana nimeuliza mara mbili hii habari ya kwenye mstari wa 27 ya huyu mtumishi anapomwambia mwana mkubwa, ndugu yako amerudi, kwa sababu alikuwa na muda mrefu hayupo, baba yako amefurahi kumuona kwa sababu ni mzima. Maana yake hakukuwa na mawasiliano kati ya baba na huyu mtoto kwa siku nyingi. Kwa hiyo tumefurahi kwa sababu anasema amemuona tena ndugu yako. Lakini yeye aliposikia habari hii, Biblia inasema akafanya nini?
Akakasirika.
Akakasirika. Si kukasirika tu, akasusa, akakataa kuingia wapi?
Ndani.
Ndani. Hebu muulize jirani yako, vipi kuhusu wewe? Yaani wewe Mungu amekutokea kwa namna ya ajabu. Duniani wanasaikolojia wanasema kuna watu watatu huwa wanateseka sana duniani. Sijui kama na wewe uko miongoni mwa hao watu.
Ni wakina nani?
Nisikilize vizuri. Unajua saa nyingine tumekuwa sasa ni kama tumeathirika. Kama ningeanza hapa nikageuza na sauti, oh haleluya, naona kuna mtu anakwenda kupokea katika jina la Yesu.
Haleluya.
Oh rabasekenderebo. Hapo sasa, oh yes, mchungaji.
Mhubiri.
Amen.
Nisikilize vizuri, nataka ujifunze kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hizo injili tunazipiga kwenye majukwaa, tunazipiga sana, lakini tunapokuja ndani hapa tunasuguana kwanza ubongo. Kuna watu wanakutu, ndio maana ukiongea kitu ukiona mtu anasema aha, ujue hapa pamelia ka kuna skrubu ilikuwa imekaza hapa. Kwenye maisha kuna watu watatu wanateseka sana kwa mujibu wa wanasaikolojia. Wanasema mtu wa kwanza anayeteseka sana kwenye maisha ni mtu mwenye wivu. Yaani sio kwamba anakutesa wewe, ila yeye ndo anateseka kwa sababu anatamani kila siku asikie wewe umefanya nini, umeanguka. Hivi unajua kuna watu Afrika wanasubiria kila siku wasikie umewaambia, hey, nimerudi, Trump amenirudisha, niko da sasa hivi. Tulijua tu, poleni sana. Kuna watu kazi yao ni kusubiria anguko lako. Wakisikia umepanda inawauma, kwa sababu siku zote wanasubiria kusikia umefanya nini, umedondoka. Kwa hiyo wakisikia amefanikiwa tena wanaumia kweli kweli. Hao watu tunao kwenye familia, kwenye ndoa wapo. Cha ajabu ni kwamba hata mume na mke unashangaa. Yaani mke tu akimwambia mume, baba fulani, vile vihela vyangu nilivyo dunduliza dunduliza vile, namshukuru Mungu nimeona na mimi ninunue ka kiwanja Kibondo. Oho, sio bure, kuna mtu tu nyuma yako, kwa sababu alitaka siku zote wewe umtegemee, si ndio? Umshirikishe vibaya, usimshirikishe vibaya. Watu wa namna hiyo wapo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Wanasubiri anguko lako, watu wenye wivu.
Bring it on.
Mtu wa pili ni mtu wa chuki. Hebu sema chuki.
Chuki.
Yaani kuna mtu anaweza kukuchukia bila sababu. Fulani mimi huwa sipendi tu. Sasa kwa nini? Mimi sipendi tu. Ni basi. Unajua mtu anaweza akawa na kichefuchefu hata unajiuliza, sasa wewe ni mjamzito? Ah, hapana. Sasa kimekuja kujaje kichefuchefu? Hujapita petrol station, hakuna ile, ana kichefuchefu tu. Kumbe kesha kerwa kukuona tu. Kuna watu wana chuki ambayo haina sababu. Yaani hata ukimuuliza kwa nini unanichukia, hata yeye hana maelezo, yeye mwenyewe anajishangaa kwa nini anakuchukia. Mtu wa tatu anayeteseka duniani ni mtu wa lawama, mtu wa kulaumu laumu. Ulishawahi kuona kituko, unamtumia mtu pesa Afrika, alikuwa anakusalimia kila saa, hamjambo huko, jamani tukumbukane jamani, salama huko. Unajua hii salamu hii ni kama vile Maria aliuliza, we malaika, salamu hii ni ya namna gani? Ukimtumia hela na salamu zimekaa, na hata kukwambia nilipokea hasemi. Ukimuuliza hiyo hela vipi uliipata? Oh, nilisahau. Salamu ya kukusalimia alikuwa hasahau, ila alipopokea pesa, na afadhali hata huyu. Kuna mwingine anakuambia nilipata lakini kidogo sana, haitoshi. Tule tuhela twako, kale kahela nilikapata na shukuru, ila haitoshi. Unanitumia ka 50 sijui kamia. Watu wa lawama wanateseka sana, na shida ya watu wengi wanaoishi Marekani, na hasa ndugu zangu ninyi mnaokuja kwa njia ya ukimbizi, unajua mna neema kubwa sana.
Amina.
Kubwa sana.
Amen.
Lakini sasa mtu unakuja huku umebeba ukoo mzima.
Wote.
Wewe ni alwata, maana umeacha umeaga, nikienda kule ndio unajua ndugu yako akipata na sisi wote mmepata. Nani kakudanganya? Soma maandiko hapo. Kuna jamani mwendea Yesu, mwambie ndugu yangu anipe sehemu yangu inayoniangukia. Hawa hapo tunaosoma hapa ni ndugu wa damu wa tumbo hili Badala ya kusherekea na baba yake kwamba amepatikana, yeye anafanya nini?
moja.
Anakasirika. Sasa ulishasema kwamba wewe utakuwa sandakarawe. Sasa tena unaanza jamani, huku kazi huku ni tabu. Maana wewe ulifikiri ukija huku ni kama yale maisha ya Afrika, kumbe huku ni kukuru kakara. Nilimuuliza mtu mmoja, hivi kwa mwezi mnalipa bili mara ngapi? Ukipiga hesabu Marekani ni kama kila wiki mnalipa nini? Bili. Yaani tarehe zilivyopangana.
Hakuna mwezi ambao unasema unalipa tarehe 30 ama unalipa tarehe 15. Yaani ukiangalia ni kwamba kila wiki lazima kuna bili unafanya nini?
Unailipa.
Maana yake ni kwamba mfumo wameujenga ni mfumo wa kwamba wewe usikae na pesa. Pesa iwe kwenye nini?
Mzunguko.
Mzunguko. Sasa wakati huo hujatathmini majukumu ulionayo, umebeba na ukoo mzima. Kuna wengine anamsaidia mtu hata ukimuuliza sasa huyu na huyu undugu ukoje? Yaani huyu unajua baba yake na fulani, mpaka mwingine anamwambia basi bwana mimi yatosha, naelewa. Unamuitaje sasa? Namuita kaka, basi mimi naelewa hivyo hivyo namuita kaka. Lakini ukimuuliza okay, sasa ukaka unakujaje? Yaani hata ukiviunganisha, Wakongomani wanasema habibambe hata. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Alafu bahati mbaya zaidi, kuna baadhi ya watu sasa wanaishi ni kama wanajitengenezea matatizo. Kwa hiyo mtu anaishi anafikiri fikiria kufa. Kwamba siku ukifa, siku ukifa, siku ukipata matatizo. Kwa hiyo watu hawakiri uzima, watu hawaoni uzima tena. Watu wanaishi tu kwamba nikifa, ukipata matatizo. Kwa hiyo namna mtu anavyofikiri kujinasua kwenye lawama, anadhani kupendezesha watu wote, ndivyo anavyotengeneza kitu kinachoitwa tabia ya unafiki. Kwa sababu mwisho wa siku kuna wengine utaanza kuwazimia simu, kuna message zingine hautajibu, unabaki kujisemasema mwenyewe. Kumwambia sina huwezi, kumwambia sikupi huwezi. Wewe sasa ndio unabaki kwenye nini? Kwenye uchungu sasa. Hebu muulize jirani yako, taabu ya nini? Sasa lazima uelewe kundi la watu wanaoteseka duniani ni watu wenye nini? Lawama.
Lawama.
Mwanadamu haishi lawama. Ndio kama huyu jamaa tutamuona. Tatizo la yule mwana mkubwa. Mara nyingi katika mazingira ya andiko hili watu wamekuwa wakielezea sana tabia ya mwana mpotevu. Lakini kwa uhakika wa mazingira ya andiko, andiko halikuwa halishughulikii tabia ya mwana mpotevu. Lilikuwa linashughulikia tabia ya mwana mkubwa. Ukisoma mstari wa kwanza, naomba mama urudie kusoma mstari wa kwanza na wa pili, pale ndipo utaelewa nini Yesu alikuwa anakishughulikia na sio mwana mpotevu. Mwana mpotevu ni habari ya pili sasa kwenye andiko hili, ni message ya pili, lakini big message ni mwana mkubwa. Na kwa nini nazungumza mwana mkubwa? Hebu soma mstari wa kwanza na wa pili.
Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize.
Walikuwa wakimkaribia ili wamsikilize nani? Yesu. Ndio.
Mafarisayo na waandishi wakanung'unika
Mafarisayo wakanungunika.
wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao.
Tena hula nao. Huwakaribisha. Najua mnafahamu matumizi ya lugha. Kwenye Kiswahili kuna matumizi ambayo tunasema kwenye nyakati, kuna wakati uliopo, tendo linalojirudia rudia. Tunasema simple present, si ndio? Kwa hiyo neno hapo linasema mtu huyu huwakaribisha. Yaani ni kwamba ilikuwa ni tabia ya Yesu kuwakaribisha wenye dhambi na watoza ushuru. Tena hufanya nini? Hula nao.
Hula nao.
Hapa nieleze kitu kimoja. Tunapozungumzia wenye dhambi ni wale watu ambao walikuwa hawamjui Mungu kabisa, na miongoni mwao walikuwemo mataifa. Kwa hiyo Waisraeli waliwadharau sana hawa watu. Wakati mwingine waliwaita mbwa, wakati mwingine waliwaita watu wasiotahiriwa, na wakati mwingine waliwaita mawe. Hata wakati ule Yesu anawaambia, wakati walipomjia wanamwambia, Mwalimu, nyamazisha wafuasi wako. Yeye akawaambia, wakinyamaza hawa hata mawe.
Mawe.
Yaani maana yake waliokuwa wanashangilia ni wanawake wa Kiyahudi na baadhi ya watoto wanashangilia hosana hosana, ambapo wengi wao ilikuwa ni kundi la Wazelote. Sasa hawa Mafarisayo wanamwambia wanyamazisha hawa wasipige kelele. Yesu anawajibu, wakinyamaza hawa mawe. Anamaanisha mawe kwa sababu Wayahudi walikuwa na tabia ya kuwaita wa mataifa mawe, vichwa ngumu, wasioelewa. Kwa hiyo anamaanisha hawa wakinyamaza, mataifa ambao hawamjui huyu Mungu wa Israeli, Watasimama, watapiga nini? Kelele.
Amina.
Ukirudi nyuma kwenye maandiko ya Yohana, Yohana Mbatizaji aliwajibu Wayahudi akawaambia kwamba ninyi mwasema ni wa baba yenu Ibrahimu. Hakika nawaambia katika mawe haya, akimaanisha mataifa, Mungu anaweza kumwinulia Ibrahimu nini?
Watoto.
Uzao. Kwa hiyo walipokuwa wakitumia neno mawe, walikuwa wanamaanisha wanadamu ambao ni nje ya Waisraeli, ambao ni vichwa ngumu, hawawezi kuelewa habari ya Mungu wa Israeli. Walishatutengenezea jehanamu kabisa Wayahudi. Kwa hiyo sasa, kwa lugha nyingine, hawa ndio waliwaita wenye dhambi. Lakini watoza ushuru, kwa sababu wanawaita wenye dhambi kwa sababu wao walijihisi wao ni wenye haki. Sasa watoza ushuru ni jamii ya Wayahudi iliyokuwa imeajiriwa na serikali ya Rumi wakati huo, ambayo Rumi ilikuwa imetawala dunia nzima. Kwa hiyo Israeli ilikuwa kama jimbo pale Palestina wakati huo. Sasa kuna watu walikuwa wameajiriwa kutoka miongoni mwao kukusanya ushuru kwa niaba ya serikali ya Rumi ama dola ya Rumi. Sasa hawa Wayahudi wenzao waliwachukulia hawa watu kama wanaosaliti taifa lao kiuchumi. Kwa nini wakusanye mapato kwa niaba ya serikali nyingine? Kwa hiyo waliwaita kama wadhalimu, lakini pia wenyewe watoza ushuru, kama mnavyojua mambo ya TRA, sijui IRS kama nao ikoje. Kwa hiyo lazima wakubambikizie na mengine, walikuwa na hiyo tabia pia. Kwa hiyo Wayahudi hawakuwakubali kabisa watoza ushuru ambao ilikuwa ni watu kutoka miongoni mwao, na kweli hata wao wenyewe walijipatia mali kwa njia ya rushwa, wakiwemo akina Bwana Zakayo na wengine. Sasa Yesu anajua kilichomleta. Maandiko yanasema mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo misheni yake ni kuwaendea hawa, kwa sababu haiwezekani tukikupigia simu utuambie uko wapi, niko Muhimbili. Lazima tuwe na maswali. Muhimbili. Swali la pili itakuwa kwani waumwa? Hapana ndugu yangu, kwa sababu lazima ukiwa Muhimbili ama unaumwa wewe ama anaumwa ndugu yako ama mwenda kuchukua maiti wapi? Mochwari. Na ndio maana mahali penyewe utakuta wamama hawapendezi sana ni hospitali. Akisha tunaenda kuangalia mgonjwa, aishachukua dera kubu, chukua na mtani, hakuna cha makeup kule. Hizi wanazoita mimi naita ni matope yaliyostaharabika. Hakuna. Kwa sababu anajua anaenda kwenye eneo la nini? La hofu. Sasa ndio Yesu anasema mtu mzima mwenye afya atahitaji daktari? Hivi ulishawahi kuona mtu anapanga kwenda out hospitali? Jamani, mke wangu twende out, alafu mkute mtu anayelinda jokofu pale nani mochwari, fungua tuone.
No. Mochwari.
Alafu anze kuchekacheka na marehemu kwamba vipi yani nimekuja kutalii maiti huku. Halo. Hivi sitakuwemo. Yaani hata kichaa kumkuta eneo la hospitali huwa ni nadra. Kichaa ni bora aende jalalani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anawaambia mwenye afya hahitaji daktari. Yeye amekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Lakini kuna watu wa dini, hawa Mafarisayo, wamemuona Yesu amekaa na wenye dhambi, tena anakula nao, wao wakanungunika. Sasa katika andiko hili wenye dhambi na watoza ushuru ni sawa na mfano wa mwana mpotevu. Alafu Mafarisayo na hawa waandishi ni mfano wa yule mwana mkubwa. Kwa sababu mstari wa kwanza hapa unasema Mafarisayo wakakasirika, no, wakanungunika, si ndio? Na mstari ule tuliosoma wa 28 unasema yule mwana mkubwa aliposikia ndugu yake amerudi, si ndio? Pamoja na mazagazaga hata aliyoyafanya, mwana mkubwa naye akafanya nini? Akakasirika. Sasa ili Yesu aweze kujibu manunguniko ya hawa Mafarisayo na watoza ushuru na Mafarisayo na waandishi, ili Yesu ajibu haya manunguniko yao na huu mtazamo wao, ilibidi atumie mifano hii mitatu, ndio ujue kwamba alikuwa anashughulikia tatizo kubwa sana kwa hawa watu. Ilibidi atumie mifano mitatu Kujibu haya manunguniko ya hawa jamaa. Lakini hujanielewa vizuri. Ninapozungumza Mafarisayo ni watu gani na hawa waandishi? Hii Israeli ilipita katika historia nyingi sana, lakini kuna wakati walijikuta wako uhamishoni, wamekuja kushambuliwa na mfalme Nebukadneza, wakajikuta wako uhamishoni Babeli. Na hii ilikuwa ni baada ya kifo cha Suleimani. Taifa lile likagawanyika mara mbili, kukawa na kaskazini na kusini. Taifa hili, huu upande wa kusini kidogo ulijihamihami, lakini baadaye walikuja kushambuliwa nao ule utawala ukaangamizwa. Sasa kuna wakati ni kama Mungu hakuzungumza na taifa la Israeli kwa muda mrefu sana, tunaita ni kipindi cha ukimya, kama zaidi ya miaka 406 hivi, kuanzia nabii Malaki alipofariki, na ilikuwa ni wakati sasa wamesharudi kutoka uhamishoni Babeli, wamejenga upya tena hekalu chini ya Zerubabeli. Kwa hiyo kutoka Malaki mpaka kuzaliwa Yohana Mbatizaji, hapa katikati kulikuwa na ukimya mkubwa sana. Sasa hiki kipindi hiki ndio kipindi ambacho imani ya Kiyahudi ama tuseme dini ya Kiyahudi waligawanyika makundi zaidi ya 6. Kulikuwepo na Masadukayo, hawa walikuwa ni kama kundi la ukoo wa kikuhani waliohudumu katika hekalu. Kulikuwa na Wazelote, lilikuwa ni kundi la msimamo mkali sana. Yaani walikuwa wanajiita wale wazalendo kweli kweli. Walikuwa tayari hata kupigana na Warumi ili kwamba waondoe uonevu. Alafu kulikuwa na baraza la Kiyahudi linaloshughulika na maamuzi, na pia kulikuwa na kundi la watakatifu wa kupita kawaida. Jamaa hao walikataa mpaka hata kuoa. Walikuwa wanalala wengine chini kwamba wanamsubiria Masihi. Waliitwa Waasene. Waliishi nje kabisa ya mji wa Yerusalemu kwenye mapango. Wanasema jamii imechafuka, hatuwezi kushirikiana nayo tena, na Masihi atakapokuja hawezi kuzaliwa kwenye jamii ya namna hii. Walikuwa na msimamo mkali kweli kweli. Lakini kulikuwa na kundi lingine waliitwa waandishi. Hawa wao walikuwa ni watu wanashughulika na masuala ya kutafsiri Torati, kusajili kesi mbalimbali kwa maana ya mirathi na urithi, ndoa na talaka, na kutahiri watoto wa kiume. Na sana walifanya kazi kwenye masinagogi. Lakini kundi hatari zaidi walikuwa ni Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa makundi 7, ingawa makundi mawili ndio yalikuwa maarufu zaidi. Sasa hawa Mafarisayo walijifanya watu wa dini sana, watakatifu kupita kawaida, na waliamini katika mafunuo, katika maono. Na kuna wakati Mafarisayo akitembea hata huwezi kusikia kishindo. Kwanza kavaa joo refu, ndevu zimeshuka hivi, mtakatifu kama yeye hayupo. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja Msambaa kule Tanga. Yaani ukimkuta anaendesha misa huwezi jua ni Msambaa. Unasikia tusimame na hili ndilo neno la Bwana amesema. Akitoka kwenye ibada, shasha kwa shehe, ile kitu ilikuwa si alikuwa kanisani, alikuwa Muitaliano, sasa hivi tena kawa Msambaa. Sasa Mafarisayo walikuwa hivyo, ukikutana naye wala huna swali. Na kuna ambao walikuwa na msimamo mikali ya utakatifu, wakitembea hawataki kuangalia watu, hasa akikutana na mwanamke anatembea na ukuta, anaweka shingo hivi ili asione ngongingo, namna jinsi ambavyo Dodoma, Morogoro mambo yalivyo. Hawa Mafarisayo. Lakini usiku huyu anayetembea shingo hivyo, ukisoma Mathayo 23 inasema ole wao waandishi na Mafarisayo wanaokula nyumba za wajane. Mchana hawataki kumwangalia mwanamke, usiku wana karama ya kutembelea wajane. Hawa Mafarisayo na ni watu waliosumbua huduma ya Yesu sana. Sasa hawa walikuwa ni watu wanatapeli watu. Nakumbuka waliotoka Tanzania, kuna wakati kuna wahubiri walitapeli sana masingo mother. Na alafu siku kulikuwa kuna roho gani? Mhubiri akija anaenda kutandikiwa kwa nani?
Kwa mjane.
Mama mzee wa kanisa. Atamtapeli na Maombi hapo, huu Bwana amesema yule mtoto wako yuko chuo kikuu. Oh, haleluya. Oh, rabasekendere babusikandara musaya. Mama naye anaona hii, si Mungu kasema wewe, Roho kasema utabisha wewe. Wewe nani? Uza ile nyumba, ulete fungu la kumi.
Wapi?
Mama katapeliwa.
Wapi na wapi?
Ndivyo walivyokuwa hawa Mafarisayo. Ukisoma sura 23 ya Injili ya Mathayo, Mathayo inasema walikuwa ni watu wanaonyesha utakatifu wa nje kama makaburi yaliyopakwa nini? Chokaa. Tunaposema Mafarisayo hatuzungumzii watu wapagani, walikuwa viongozi wa dini wakubwa. Kama leo tunasema wengine walikuwa ni maskofu, mitume na manabii, wachungaji, wainjilisti wenye majina makubwa makubwa. Maana siku hizi hakuna mtu anayetaka kuitwa mchungaji, mtu anatafuta nickname kubwa. Hey. Kiboko ya makaburi makubwa makubwa, ukisikia jina mwenyewe tu bahasha unatuma.
Nabii mkuu, nabii mkuu.
Na unajua watu walivyo, ukiangalia grupu nyingi hasa za wamama ni wahubiri, wengine wako Kasumbalesa, wengine sijui wako wapi, na maombi ya mnyororo, sijui mnyororo unafika wapi. Wewe unajua chakula, umekula wali, umekula mahindi, umekula sijui hivi, una hali gani wewe? Kwa Kiswahili tunasema kuvimbiwa. Ndivyo lilivyo neno la Mungu, lina kanuni. Mahali gani unapata malisho? Hii ni spiriti. Shetani ana maneno 99 ya ukweli, ila hili kwa sababu akikuletea 40 ya uongo utashtuka. Na neno la Mungu sio lele mama kulielewa, kwa sababu ni kitu kinashughulika na nini? Na akili. Kumtoa mtu pepo ni rahisi, lakini kumbadilisha mtu fahamu, kwa sababu kumfanya mtu kuwa mwanafunzi ni process, ni mchakato. Lakini watu wanahama huko, wanaingia kwenye miujiza, na huko shetani anakujua kweli kweli huko. Hawa ninaozungumza Mafarisayo walisumbua sana kwenye huduma ya Yesu, ndio wanaonungunika, watu wa dini. Kuna wakati fulani mahali fulani mtu mmoja alikuwa mlevi sana sana, akapiga mke akafungwa mwaka mzima. Mungu akasaidia akawa ameshinda ile kesi kwa sababu mke wake hakwenda kutoa nini ushahidi hapa hapa Marekani. Nikakaa naye kumfundisha neno la Mungu na mafundisho ya ubatizo. Akasema, mimi mchungaji, si tu kuacha pombe, hata walevi sitaki waje wanipe pole nyumbani kwangu, nimekataa wote. Nikamwambia sasa unatakiwa ubatizwe. Tukambatiza. Siku moja wakaja mtu mmoja ananiambia, mchungaji, umembatiza yule mtu wewe? Andika tarehe ya leo. Yule andika hii tarehe. Yaani badala aungane na mimi kumwombea huyu mtu asonge mbele, yeye ananipa tarehe ya kuanguka kwake. Hao ndio watu tunaishi nao. Hawaoni shida wewe kuharibikiwa. Ukiharibikiwa ndo amepata hoja. Si nilikwambia? Anajiona bonge la nabii, kumbe bonge la mnafiki, mpuuzi mmoja. Ulishawahi kuona mtu wewe umelala, anakupigia simu alafu anakuuliza umeshalala? Sasa kama ningewa nimelala ningepokea simu yako? Mama fulani umeshalala. Bwana Yesu atusaidie sana. Anachoongea umbea. Hawa ni Mafarisayo. Sasa hebu tuangalie tabia ya hawa Mafarisayo wanaonungunika kuhusu huyu jamaa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Tabia ya Mafarisayo ya kwanza ilikuwa ni kupenda sifa, majigambo. Ukisoma Injili ya Mathayo inazungumza Mafarisayo, watu wanaopenda viti vya mbele, viti vya walipenda sana kupewa nafasi ya kwanza, majigambo. Kuna watu wana majigambo. Unaweza ukakutana na mtu anajisifia umri wake wa wokovu. Mimi nimeokoka tangu miaka fulani. Anakuambia mikutano mikubwa mikubwa aliyowahi kushiriki, anaanzia mpaka kwa kina Moses Selur, anakuja mpaka kwa kina Benny Hinn, lakini ukimwangalia badiliko, hajawahi kubadilika. Tapeli wa nguvu. Ni mama amejaa madeni, yani kuanzia kichwani mpaka mguuni, kakopa wigi, kakopa, yani Ni hatari. Lakini majigambo tu. Kuna mahali ilikwenda unakuta mtu akinunua kanguo kapya, huyo yani hachelewi. Na kama ni sadaka kama ilivyopigwa bonge ya mziki hapa, leo unamwona sadaka amechange dola moja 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 ili mumuone. Kwani huwezi kuja kutoa bila kutingishika mpaka utingishike tingishike? Na wamama sijui kuna shida gani mpaka mtingishike na mgongo umekunja namna hii. Unataka nini? Si uje utoe tu na urudi. Mimi wanasema hivi, hizi kayamba hizi huwezi kupiga kayamba huko hivi mpaka ukae hivi, utabakia. Kuna nini? Majigambo. Kwa anataka watu wamuone kwamba mama fulani leo katokelezea, mzee fulani leo si, na mwingine unakuta kama ni baba anacheza kiheshima heshima, utafikiri Januari Makamba. Maana yeye sio Mkristo. Kwa hiyo mkimwalika kanisani, si angalau atingishika, mtie moyo mchungaji. Kupenda sifa. Yaani kuna watu ukimsifu anaona kabisa yes. Mwingine siku moja ananiambia pale, mchungaji, ungeongezea pale. Ungesema namuona papa fulani yuko hapa. Alafu neno jina lake analotaka atajwe la ovyo ovyo la mtaani. Kuna watu wanapenda sifa, hata kama ni kwenye kikao hawezi kuja mapema mpaka achelewe kidogo tu. Kama ni kanisani, yani mlishakaa mmetulia, mnasikia mtu anakuja koko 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 koko. Lazima wote muangalie nani yuaje huko. Kupenda sifa. Wokovu hauko kwenye umri wa kuokoka. Wokovu hauko kwenye vipawa vyako na karama ulizonazo. Wokovu unashughulika na kubadilika. Biblia inasema Yesu anawaambia kwamba ni furaha kubwa kwa mwenye dhambi mmoja kuliko wenye haki 99 ambao hawataki kutubu, hawataki kubadilika. Hatukuja hapa kwa sababu sisi ni watakatifu sana. Tumekuja hapa kumtafuta Mungu ili atubadilishe. Hiyo ndiyo mission ya Kristo. Sasa wewe mwenzetu kama ni mtakatifu sana, unalala mbinguni, unaamkia duniani. Hongera, hakuna shida. Lakini hiyo haikufanyi uwahukumu wengine. Jukumu lako sasa ni kuwabadilisha wengine. Ndio mission ya kanisa, kuwabadilisha watu. Badala yake tunaingia kwenye biashara ya kila mtu kujiona yeye ni bora kuliko mwingine. Yaani kama watu wataanza kusimama kuanza kujisifia viwango vya nani, hapata tosha. Kwa hiyo mwingine anakuambia tukaenda kwenye kongamano. Nakumbuka kuna wakati fulani nilikuwa namwambia mtu mmoja hivi, miaka ile watu hawajaanza kuja Marekani sana huku, na nyinyi wote ni mashahidi. Mtu akija Marekani hata kama hakupewa hata kwenye kanisa mojawapo kuhubiri, kazungusha zungushwa na wazungu tu, akirudi Afrika na Kiswahili kinabadilika. Nilikwenda Marekani, tulipanda ndege kubwa kubwa sana. Kando kando yangu alikuwepo mama mmoja mzungu Mgiriki. Nikamuuliza unakwenda wapi? Akaniambia naenda California. Mpaka na mdomo anaweka pembeni California. Kisa ametoka wapi? Marekani. Basi yani siku hiyo hakuna hata neno la Mungu. Stori zote itakuwa ni nini? Marekani. Wengine mpaka wakawa wanasema nikapimwa nikaambiwa hujawahi kula miaka karibuni yote. Kumbe ni nchi ya kawaida, omba omba wapo, maisha ni kupambana kama vile vile tu sehemu zingine. Utofauti ni ustaarabu tu. Lakini sasa mtu anataka atambe aonekane yeye sijui ilikuwaje. Maisha ya Ukristo hayahitaji watu wenye majigambo, yanahitaji watu walioshuka ili uweze kujifunza kutoka kwa wengine. Tunaona hivi tulivyo, kwa mfano hapa Marekani. Ukiuliza hapa, mama, ulikuwa unasali kanisa gani Afrika? TAG. Mama Mama kule Tanzania, mama EAGT. Nani alikuwa Roman Catholic? Makanisa yako Marekani mpaka na Waduminere ni mashemasi, kwa taarifa yako. Sasa tunapokuja pamoja, sasa tukisema twende KTAG tutaenda, twende Free Methodist tutaenda, hatutaenda. Kwa lazima tuwe na utaratibu mmoja ambao unatuleta pamoja katika kumwabudu Mungu. Sasa inakuja kutokea watu wanaanza sasa yale majigambo. Sasa majigambo na kutafuta uwepo wa Mungu, vitu viwili tofauti. Hiyo ndio ilikuwa tatizo la Mafarisayo, kujigamba. Wao ni watakatifu sana. Walikuwa wanawaambia mataifa, hamwezi kuokoka ninyi mpaka kwanza lazima mfanye hivi. Wanaturudisha kwenye sheria za Musa. Wazee wa Ujiji Kigoma kule na kule Tanga wanaweza wakaamka wakakaa mahali wanatia story za ACT sijui na chama gani ama za Simba na Yanga, hata nyumbani hajaacha chakula baadhi yao. Lakini sasa wewe ukipita na beskeli yako, umepita na beskeli yako hujasalimia, yeah! Mtoto wa nani huyu? Katokea wapi? Mpaka useme wazee shikamoni, marhaba. Kama ni Muislamu, salamu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaani wataichonga hiyo kama wametoka Uarabuni jana. Kinachofuata kahawa, upige kahawa kila mtu pale, wewe ndio mzuri kabisa. Japo wanaona ndio maisha hayo, na mtu amevaa kanzu ndefu safi na mtobo kichwani. Na Mafarisayo walikuwa na tabia hiyo. Yesu anasema husimama sokoni ili waweze kusalimiwa na watu. Sisi sio watu wa majigambo. Vyeo vyetu havitusaidii. Degree zetu siwezi kwenda kusimama na cheti changu cha doctorate nianze kusema wewe pepo kwa jina la doctorate come out. Nakwambia kama sio kutolewa nduki hapo, maana iliwahi kutokea wajanja fulani waliojifanya wana upako, walivuliwa nguo wanaume wazima wakatoka hawajielewi. Maana waliulizwa swali na pepo, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, ninyi mmetoka wapi? Kwa hiyo tukianza sasa kujigamba, hapana, wokovu sio kujigamba. Bwana Yesu tusaidie sana. La pili, tabia ya Mafarisayo ilikuwa ni kujihesabia haki. Siku moja watu wawili walienda hekaluni kuomba. Mmoja Farisayo na mwingine mtoza ushuru. Farisayo akaanza kujisifu, mimi natoa sana, mimi nafanya hivi. Huyu mtoza ushuru akasema, mimi ni mwenye dhambi, sistahili kuangalia huko, Baba unisamehe. Maandiko yanasema mtoza ushuru maombi yake alifanya nini? Lakini huyu Farisayo alikuwa anajisifia, anajihesabia haki. Kuna watu makanisani wanajiona wao ni watakatifu sana kuliko watu wengine, na wanaona mbingu ni ya kwao na wengine hawawezi kuingia. Tuelewe mafundisho yanatutaka nini. Kama umekwisha kufikia level ya namna hiyo, basi unahitajika pia kufanyika msaada na kwa watu wengine ili wafikie hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujihesabia haki hata kwenye maisha ya ndoa. Unaweza kukutana na mwanamama, yani kila kitu anatakiwa afanyiwe, anataka afanyiwe yeye tu, kifanyike kwao tu, kifanyike kwao tu. Hivi unajiuliza, mtu unajenga nyumba kwa siri, una watoto na mume wako, unajenga nyumba, nani unamfanyia siri? Kwa sababu haumkomoi mume wako, unakomoa nani? Watoto. Kwa sababu ukijenga kwenu, umemjengea kaka yako, na kaka yako ana watoto wake. Huo ndio ukweli na sio fahari. Kwa hiyo umeolewa ili ujenge mji wako, umeolewa ili ujenge ufalme wako na watoto wako. Lakini hii hali ya kujihesabia haki, iwe ni kwa wanaume iwe ni kwa wanawake, imekithiri kiasi ambacho watu wawili hao hawawezi kuishi pamoja tena, na kama wataishi pamoja hawawezi kuwa na umoja tena, kila mtu anafanya yake. Hiyo ni tabia ya Mafarisayo. Tuna Mafarisayo wengi makanisani ambao wanajikuta katika maisha ya kawaida wanaharibu mifumo yao ya maisha kuliko walivyopaswa kuwa. Na tabia ya kujihesabia haki mara nyingi huwa inaumba tabia ya ubinafsi.
Ya Mafarisayo ilikuwa ni kuhukumu kwa haraka. Mafarisayo walihukumu kwa haraka. Kama huyu na huyu anasema huyu mtoza ushuru, mimi si kama huyu mtoza ushuru. Ndio maana Yesu aliwaonya akawaambia, msihukumu nanyi mtafanya nini? Mtahukumiwa. Yaani wao walifikia hatua ya kuona mataifa hawawezi kuokoka kabisa, na ni watu wa jehanamu kabisa. Tabia nyingine ya Mafarisayo ilikuwa ni unafiki. Sema unafiki.
Unafiki.
Kwenye maisha ni bora uishi na mchawi kuliko mnafiki. Mchawi utakemea kwa jina la Yesu, ninaharibu, na mairizi yote yataanza kuharibika kama uko vizuri kiroho. Lakini mnafiki ni ngumu sana mtu mnafiki kuokoka. Na ukiwa na tabia ya unafiki ukiwa kijana, uzeeni lazima utakuwa mchawi tu. Mnafiki unavyomuona kwa mbele ni tofauti alivyo nyuma. Anachoongea tofauti na kilichoko ndani. Na mnafiki ni mtu mwepesi sana kutengeneza urafiki na watu. Mnafiki ni mtu anataka ajue habari zako zaidi na anajifanya mshauri mzuri sana, lakini bonge la mbea. Na sasa watu mnavyojimalizaga sasa. Ndio hivyo mwenzangu, ndio hivyo rafiki yangu. Unajua huku wanakusema, watu wanakusema sema hivi, yeye anazipata wapi hizo taarifa zako? Ukimuuliza, na hao watu walikuwa wanasema sema, na wewe ulinisemaje? Utasikia, mimi nilikuwa nawasikiliza tu. Kumbe yeye ndo alikuwa anakoleza hoja. Siku hizi tumefika mahali watu mko kwenye kikao cha kanisa mnajadili kuhusu maisha ya kiroho ya mtu fulani, tufanyeje jamani? Yeye ndo anayetoa ushahidi. Nilimuona kabisa hata kwenye gari alikuwa amembeba na amemlalia kabisa. Kumbe sijui simu ilidondoka, akawa anatafuta zake simu, yeye anasema alikuwa amemlalia kwenye paja kabisa. Nilimuona mwenyewe uso kwa macho, uso kwa macho nilimuona yeye. Lakini nyinyi mnajenga hoja, yeye tena anaandika. Yaani huku hivi wewe na mtumishi fulani mnafia nini? Anavyokukaanga hapa kwenye kikao. Sasa nyinyi hata mkitoka kwenye kikao, yeye mambo yote najua mlichokuwa mnafanya. Mnafikiri sisi sijui? Mnajaribu kujitetea mwenzenu. Yeye ndo alikuwa mwongeaji, yeye tena ndio mtoa nini? Taarifa. Mnafiki. Mnafiki anaweza akasambaratisha kijiji. Yaani mkakimbiana, kila mtu anamuona mwenzake ni mchawi. Kama fulani amenisema hivi, ni mchawi kabisa yule. Watu wanahama mji kwa sababu ya maneno. Yaani unapigwa maneno mpaka unamuota mtu kwenye usingizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini makanisani, kwenye familia zetu, watu wanafiki wamejaa kibao. Ndio jana nilikuwa naongea na mchungaji. Na hao sasa ndio unakuta sasa hata mkiulizana swali kama hivi tulikuwa tunaimba wimbo wa ngoma hapa, utaenda utaenda. Wewe atakutolea jicho, nitaenda. Yaani utafikiri umemwambia huendi, nitaenda. Yaani hata kama alikuwa amepanga kurudi kuketi, itabidi akomae kwenye ngoma hapa. Nitaenda. Tunakuja kanisani kuabudu, tunamtafuta Mungu wa kweli. Hatuji kupoteza muda. Tunao watu wenye ushuhuda kwa ajili ya kuja kanisani kuabudu. Hatuji kuonyesha mavazi, hatuji kuonyesha uzuri, hatuji kuonyesha jinsi tulivyo, kwamba nimenunua gari jipya au vinginevyo. Tunamtafuta Mungu kwa sababu tunamhitaji Mungu kwenye maisha yetu. Tunamhitaji Mungu kwa watoto wetu. Tunamhitaji Mungu kwenye mipango na malengo yetu. Haijalishi tuko namna gani, tunajua yuko Yesu anayeweza kutubadilisha. Amesema, njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wakati Mungu anatubadilisha, kuna watu hawataki tubadilike. Wakati Mungu anatuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kuna watu hawataki wewe ufikie hatua hiyo. Lakini tulijualo sisi, haijalishi tukoje, haijalishi ukoje, tulijualo ni kwamba yuko Mungu anayeweza kufanya mambo zaidi ya vile unavyowaza, zaidi ya vile unavyofikiri, zaidi ya vile unavyoweza kuomba, zaidi ya vile unavyoweza kunena, zaidi ya vile ulivyo, zaidi ya vile unavyoona wewe. Huyo ndiyo Mungu.
Mwana mkubwa ambayo ni Mafarisayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tabia nyingine ya Mafarisayo, wacha nitaje hizi mbili alafu tuombe. Tabia nyingine ya Mafarisayo ni watu walikuwa ni watu wa dhulumati, kama nilivyosema huko mwanzoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa Yesu katika kujibu huu mfano huu, Yesu katika kujibu manunguniko ya hawa Mafarisayo, nilisema alitumia mifano mingapi? Mitatu. Wa kwanza alitumia mfano wa mtu ambaye amepoteza nini? Kondoo mmoja. Kwa hiyo Yesu anaonyesha tabia ya kujali, akaondoka. Anasema kwamba huyu mtu akaenda kutafuta kondoo mmoja amlete, akaacha wale 99. Kwa hiyo anaonyesha mfano kwamba nyinyi kama ni wenye haki lakini hamtaki kutubu, na njali mwenye dhambi mmoja ambaye anatubu, kwa sababu ni furaha mbinguni, yani kuna gwaride linapita mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi huyu mmoja. Lakini akaona hawamuelewi, akatoa mfano wa pili wa mwanamke aliyepoteza nini? Shilingi. Akaona bado hawaelewi kabisa, ndiyo akaenda kwenye tamaduni zao za Kiyahudi, jinsi mzee kabla ya kufa anavyotakiwa kugawanya nini? Mali. Akaenda kwenye tamaduni zao ili wamuelewe vizuri, ndo akatoa mfano wa tatu wa mtu aliyekuwa na wana wangapi? Wawili. Mtu alikuwa na wana wawili, akamwambia huyu mmoja mdogo akamwambia baba yake, nipe sehemu ya mali yangu inayoniangukia. Unajua kuna watoto ni viherehere sana. Kuna watoto yeye anatamani wewe ufe, na ndio maana nawaambiaga wazazi, ukiwa na mali usio unasema sema hivi vyote natafuta kwa ajili yenu, unawatia uzembe wa kutafuta, alafu baadaye wataanza kusubiria ufe. Mbona hafiki huyu dingi vipi, mbona aondoke? Na siku hizi tunapewa majina mengi, sijui mshua, sijui dingi. Wamama nao wanaitwa bi mkubwa siku hizi. Bi mkubwa vipi, mbona haondoki, mbona hamwagiki? Kwa hiyo huyu mdogo alipoona mzee bado ngangari, akamwambia mzee, naomba kilicho changu. Mzee hakuwa na shida, akamwambia haya, chukua. Akaenda huko. Shida haikuwa kuomba urithi wake, shida ilikuwa ni matumizi. Alichokisahau tu ni kwamba kwa mujibu wa tamaduni za Kiyahudi, kama baba hajafa, maana yake sehemu yako bado iko pale. Kwa hiyo portion yako bado ipo. Kwa hiyo alipofika huko akala, na unajua uzuri wa wamama, ukiwa nazo upendo kama wote wanasema wanasemaje, mahaba mubashara. Jamaa kalewa, sasa vimeisha, huna lolote, nani akufuate? Maana mwanamke hana hasara duniani. Hakuna mwanamke anayefikiria hasara hata siku moja. Ndio maana hata ukiwa kwenye basi mko karibu na kuna mama ana mtoto hapa, utakuwa mjomba mtu utake usitake, maana yule mtoto ataanza kuzungumzishwa tu. Utaenda kwa anko, anko, utaenda kwa anko. Sasa leo unaona baba zima hapa nikijikausha haipo, hebu mlete. Ukimchukua tu, mkifika mahali pa restaurant, si lazima umnunulie mjomba chips. Kwa mwanamke hanaga hasara. Hayupo mwanamke anayefikiria nini? Hasara. Kwa hiyo kama uliingia kwenye matanuzi, siku umefilisika, na wote watafanya nini? Watakuacha. Kwa hiyo wakamkomba pesa yote, akajikuta ni mwenyewe. Kuna watu wako kwenye maisha yako kwa sababu una kitu. Siku kikiisha hutawaona hata salamu. Na wewe unavyopenda sifa sasa ndio unajiachia. Wewe sema tu unataka ngapi? Unitumie kama 50 hivi. Kiherehere chako unamtumia 100. Unazo nyingi. Haleluya, ubarikiwe. Lakini sadaka hapa unaleta $1. Na umependeza, umesheni $700. Lakini $1 tena umeifumba ili watu wasione. Saa nyingine huwa wanalaumu watoaji. Bado mshatoa. Si ilikuwa imefunikwa hii. Unashangaa shemasi akifunua aweke hivi kama vile alivyoweka dada hapo. Alafu ukiangalia nyuso za watu, maana wanataka ingekuwa hivi hivi. Ili mtu akija amefumba tena.
Wameniona hawajaniona? Kwani unafikiri hatuwajui sana? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa yule jamaa wakamkomba zote. Sasa anachonifurahisha yule mwana mpotevu, siku moja mwenyeji wake akampeleka kwenye mabanda ya nini? Ya nguruwe. Hivi mnajua mabanda ya nguruwe yananuka? Mabanda ya nguruwe. Kuna mtu anataka kufuga nguruwe hapa? Mama, ni hatari. Nguruwe ni balaa. Usione wanaitwa jina mkuu wa meza sijui mbuzi Katoliki, lakini shughuli yake nzito. Haleluya! Ndo anapelekwa kwenye mabanda ya nguruwe, na si kupelekwa kwenye mabanda, anatamani kula chakula cha nguruwe kinavyochanganywa. Ukitaka mtafute mama kwa muda wako akueleze, ila siku hiyo naenda kuuliza, usiende umekula dagaa wabichi na mboga mbichi, maana kitakachokukuta mwenyewe unajua. Anatamani kula yale. Sasa siku moja ndo akasema hivi, baba yangu ni tajiri, ni watumishi wangapi wanakula wanashiba? Yesu. Biblia inasema wakafanya sherehe, akachinjwa mnyama aliyefanya nini? Aliyenona. Kwa sababu mzee ana furaha. Mbingu ina furaha na mwenye dhambi anayetubu. Mbingu ina furaha kuona mtu mmoja aliyekuwa fukara anainuliwa, sasa anayatangaza mapenzi ya Mungu. Huyu mwana mkubwa alikuwa amebaki nyumbani akijua vitu vyote ni vya kwake, alikuwa shamba. Wakati anarudi akasikia nini? Kelele na shangwe. Akamuita mtumishi, kuna nini? Unajua kuna watu akieleza habari anazidisha hata uhalisia wenyewe. Mimi ninaamini huyu jamaa habari nayo aliitia chumvi kidogo. Ni kama wale watu ukimuuliza, leo tumekula sio mchezo. Dogo sikaja. Dogo kaja bwana, kachinga viwanja. Mshua kachinja. Unajua ile ng'ombe yule siku ile tukampeleka malishoni, kala kisu. Karibu, karibu. Karibu. Jamaa aliposikia, Biblia inasema akakasirika. Mtu anapewa habari ya furaha, alafu yeye anafanya nini? Anakasirika kama wale Mafarisayo walivyonungunika kwamba kwa nini Yesu anakula na kunywa pamoja na wenye dhambi. Tatizo la huyu mwana mkubwa, la kwanza, wivu na hasira. Mstari wa 25 mpaka 28. Wako watu kwenye maisha, kwenye familia yako, hata kwenye ukoo wako, kwenye jamii yako, ni watu waliojawa na wivu, waliojawa na hasira. Yaani mtu yuko kanisani miaka yote bado ana wivu, mwenzake akifanya kitu ni hivyo tu. Unajua watu wa wivu wakoje? Hebu njoo kidogo mama. Jamani, amependeza hajapendeza?
Amependeza.
Watu wa wivu wanaweza kumuuliza, hii gauni yako ulinunua wapi? Atamweleza, sijui soko fulani, sijui ile. Jamani, zuri limekukaaje? Na picha ya selfie, kama mleta selfie atapiga. Alafu nenda. Lakini wakati umempa mgongo sasa, gauni lenyewe kama lafagia chini. Hivyo ndivyo walivyo watu wa wivu. Na wako makanisani. Wako kwenye jamii yako. Epuka sana roho ya wivu. Watu wa hasira. Come on. Lakini pia kususa, mstari wa 28, Biblia inasema akakataa kuingia wapi? Ndani. Kuna watu wana tabia ya kususa. Akiguswa kidogo, akitilafiana na mwenzake hata kanisani, kuanzia leo viukatibu wenu nimeviacha. Kuanzia leo sijui kama ndio akina mama, mwenyekiti akina mama nimeviacha. Kuanzia leo kanisa lenu nime. Sasa unamgomea nani? Unamsusia nani? Uzima wa kwako mwenyewe, mbingu ya kwako mwenyewe. Nani unamringia? Kila mtu hapa anashughulika aione mbingu. Nani unamsusia? Tatizo la yule mwana mkubwa. Kuna watu mpaka wabembelezwe sana. Mimi hawajawahi kunitembelea. Nyumba zetu sisi ndio zina corona, za wenzetu sisi. Maneno mengi. Akasusa. Tuna watu wa kususa susa. Siku hizi kususa hata wanaume nao wanasusa.
Mwanaume ana wiki mbili tatu hali ugali wa mke wake, kasusa. Kwa akina mama ndio usiseme, pengine hata sio ya hapa. Tabia ya yule mwana mkubwa. Niliwahi kuona mtu gari moja wanaondoka kwenda kazini, yani wanashindwa hata kuamshana, yani kila mtu kaweka alamu. Kitanda hiki kila mtu ana alamu yake, ya huyu inalia ili isionekane imemsumbua huyu. Wanaondoka kwenda kazini, gari hili moja. Kwa hiyo kila mtu anazingatia masaa, itakuwa keshafika hapo nje, nitoke twende. Hayo maisha gani hayo? Hebu mwambie jirani yako acha ushamba wewe. Jambo lingine, tabia ya yule mwana mkubwa kujisifu. Mstari wa 29 anamwambia baba yake kwamba mimi nilikuwa pamoja nawe, sijakukosea neno hata hili. Huyu jamaa anasema kwenye mstari wa 29 sura ya 15, nilikuwa na sijakukosea hata neno. Alafu anahukumu, anasema alivyokuja huyu mwanao aliyekula na makahaba, umemchinjia ndama. Tabia nyingine ya mwana mkubwa, tamaa iliyojificha. Anasema kwenye maandiko kwamba haujawahi kunipa mwana mbuzi nikafurahi na marafiki zangu. Kumbe kilichokuwa kinambana ni shughuli za baba. Alitamani na yeye kuna siku akabanjuke huko viwanja huko, lakini shughuli za mzee ndio zilikuwa zimembana tu. Kwa kuna watu usione wanahukumu wengine, lakini wakati mwingine nao wanatamani hizo fursa, ni vile wamebanwa tu na cheo fulani. Tatizo la yule mwana mkubwa. Tujifunze sana roho ya mwana mdogo ambaye ni mwana mpotevu, ya kujishusha. Alizingatia ni wangapi kwa baba wanakula na kusaza, nitaenda nimwambie baba nimekosa. Tunapoanza kujitwika sana mtazamo wa kuona mimi ni bora kuliko mwingine, mimi ndio natakiwa nifanyiwe hivi tu, hapo tunaanza kuingia kwenye roho ya ufarisayo, na ndio inayopelekea kanisa sasa hata kusaidiana inakuwa ngumu, hata watu kufikia kusudi la kimungu inakuwa tatizo. Ni kama tunakuja kupoteza muda hivi. Mungu ni halisi na anafanya na anatenda. Ukiwa na bidii na juhudi, ukimaanisha, ukifuata kwa ukamilifu kile anachotaka ukitende, utayaona matendo makuu ya Mungu, na sio kubaki kusimuliwa na mtu mwingine. Wewe mwenyewe utasimama useme, jamani, Mungu ametenda kwangu, ametenda kwa mwanangu, ametenda kwa huyu, ametenda kwa yule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tatizo la yule mwana mkubwa. Simama kwa miguu yako. Maisha yanahitaji mabadiliko, na kubadilika kunaanza na wewe. Kuna wakati kuna matatizo ambayo tunayakumbatia sisi wenyewe. Usipozingatia mipaka ya maisha, wakati mwingine unaweza ukaona kama Mungu hajajidhihirisha na kuwa msaada kwako. Kumbuka Yusufu na ndugu zake, kile walichomfanyia. Anawaambia maono yake mazuri, lakini wao wanamchukulia vinginevyo. Yule unayesema ni rafiki yako wa kufa na kupona, usishangae akawa adui mkubwa kwenye maisha yako. Usiruhusu kila kitu kwenye maisha yako watu wakifahamu. Hii pia ilimgharimu Yusufu na ndugu zake. Huyu mwana mkubwa na mwana mdogo, watoto wa baba mmoja hawa, lakini mmoja anachukia mafanikio ya mwingine. Wakati wewe Mungu anakuvika heshima, Mungu anakupa kibali, Mungu anakupa mpenyo, kuna watu hawafurahii hiyo hatua. Kuna watu hawafurahii. Lakini Mungu akikusudia jambo, hakuna mwanadamu anayeweza kulizuia.
Haijalishi litachukua miaka mingapi, hata kama ni katika tundu la simba, hata kama ni katika tanuri la moto, popote pale, maadamu Mungu yuko mahali hapo, mkono wa Mungu uko mahali hapo, uwepo wa Mungu uko mahali hapo, ni lazima utasonga mbele. Jiepushe na tabia ya Mafarisayo, jiepushe na tabia ya yule mwana mkubwa. Kuna kitu Mungu amekikusudia kwenye maisha yako. Kuna namna Mungu anataka uishi, kuna namna Mungu anataka uwe. Ondokana na mazoea, ondokana na majigambo, ondokana na mitazamo isiyokusaidia kubadilika. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, nisaidie. E Bwana, ninahitaji badiliko la kweli. Ondoa roho ya mazoea, majigambo, kuhukumu, kujihesabia haki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Makasiriko ndani yangu, kwa jina la Yesu. Tabia ya kususa, ya kususa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nifundishe unyenyekevu, utii, kuyatambua mapenzi yako. E Bwana, ninahitaji ulinzi wako, niepushe na roho ya hasira, roho ya wivu, roho ya lawama, roho ya chuki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nifundishe kuyafahamu mapenzi yako, nifundishe kuyafahamu makusudi yako, nifundishe kuwa na bidii kulitafuta neno lako kwa jina la Yesu. Ninataka nikuone